Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Mwimbaji, mwandishi na mwigizaji Harry Styles mwenye asili ya Uingereza kwa sasa anafanya vizuri sana kwenye maadhi ya muziki wa pop, na kwa mwaka huu amekuwa topic zaidi kutokana na hits ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, na tunaweza kusema ni msimu wake. As It Was ni single ambayo bado inaumiza sana upande wa chati kubwa za kimuziki kwa nchini Marekani ya Billboard. Kuna kazi zingine ambazo zinafanya vizuri kama Late Night, kuna Sign of the Time, kuna Adore You, One Way or Another na hits zingine ambazo unazifahamu kwa shabiki wa msanii huyu Harry Styles. Sasa msanii huyu amekava jarida la Rolling Stone UK ambalo litatoka kuanzia Oktoba mpaka Novemba, na humo amezungumzia mambo mbalimbali kuhusiana na maisha yake ya muziki na ustaa, lakini pia utawala wake kwenye maadhi ya muziki wa pop. Sasa hii ni cover la jarida hilo la Rolling Stone kama ambavyo unaona hapa, Rolling Stone UK, na kwenye tweet ambao waliweka kupitia kwenye handle yao walitweet hivi: star wetu wa mwezi Oktoba mpaka mwezi Novemba ni Harry Styles, na kisha kuambatanisha na ile cover ambalo msanii huyu amehusu. Sasa kwa nyuma hapo inaonyesha Rolling Stone, lakini kwa pembeni hapo kwa chini kwenye hii picha jina lake limeandikwa hapo, lakini ambacho kimeweza kuwa topic ama Rolling Stone kulalamikiwa pakubwa sana ni baada ya kuandikwa hivi: ni jinsi gani mfalme mpya wa maadhi ya muziki wa pop ameweza kuliteka soko la kimuziki kidunia. Hiki ni kitu ambacho hakijafurahisha watu wengi sana kwa kumtea Harry Styles ya kwamba kwa sasa ndio mfalme mpya wa maadhi ya muziki wa pop kidunia. Muziki wa pop inafahamika tangu mwanzo, mfalme ni the late Michael Jackson, kutokana tuna mambo makubwa pamoja na rekodi ambazo aliziweka kupitia muziki wake enza uhai wake, lakini pia kazi ambazo bado alituachia. Sasa hapo hapo Twitter mjadala ulikuwa ni mkubwa sana, watu wengi wakisema kuwa hawezi kufanya comparison mpaka kutoa ufalme huo kwa Michael Jackson na kumpa mtu mwingine ni Harry Styles, kwani hajaifikia kabisa rank ya kupewa title hiyo. Wengine wakifanya comparison kwa kusema kuwa enzi za uhai wa Michael Jackson ame break the barrier, yani kuwaleta watu pamoja, kuwatoa kwenye masuala ya ubaguzi na kuweka pamoja, uwezo wake wa kuionyesha sanaa upande wa muziki, uwezo wake wa kucheza, lakini pia vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa behind vilivyoweza kumpa push kubwa na kuupa thamani muziki wa pop. Sasa sio mashabiki tu ambao wameonyesha kutokufurahishwa na jarida la Rolling Stone UK kumtea Harry Styles kama ndo new king of pop, mpwa wa marehemu Michael Jackson, naye pia akaja kushusha comment kuonyesha kutokufurahishwa na hiki kitendo, ambapo yeye alisema hivi: hakuna mfalme mpya wa muziki wa pop. Rolling Stone hamna mamlaka ya kumpatia mtu mwingine ufalme huo. Mjomba wangu tayari amekwisha kulifanya hilo muda mrefu sana, alijitolea na title hawezi kupewa mtu mwingine. Sio kwamba simheshimu Harry Styles, ana kipaji kikubwa, lakini ninaona ni bora mpatie title nyingine kabisa. Huyu ni Taj Jackson, mpwa wa marehemu Michael Jackson. Wewe una mtazamo gani juu ya hiki ambacho Rolling Stone amekuja nacho kumtea Harry Styles kuwa kwa sasa ndio mfalme mpya kwenye maadhi ya muziki wa pop, na hiki pia ambacho Taj Jackson amekisema? Hii hapa ni SNS Media.